Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nimshukuru tena Allah Tabaraka wa Taala kwa kutuwafikia sote kwa ujumla wetu kuacha shughuli zetu na kufika mahala hapa. Huu ni muwafikisho mkubwa, kwa sababu wengi miongoni mwetu hawakuweza kupata bahati ya kuhudhuria katika majlisi hii adhimu, lakini mimi na nyinyi Allah ametuchagua tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kumdhukuru na kwa ajili ya kumwabudu na kumwomba yeye. Hii ni neema kubwa. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla tuna wajibu wa kumshukuru yeye angalau kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nitazungumzia machache kuhusu dua hii ya ngamia iliyoko mbele yetu. Ni dua maalum sana dua hii. Kwanza ni dua ambayo itatanguliwa na rakaa mbili sunnatil haja. Tutaswali rakaataini sunnatil haja tukimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zetu. Swala ina umuhimu mkubwa kumfanya mwanadamu kujibiwa dua zake na kutatuliwa shida zake. Kuna bwana mmoja anaitwa Salahul Ayyuba, aliwahi kuandaa jeshi kwenda kupigana na maadui. Nyakati za usiku akawa anaitembelea kambi moja moja kuwatazama wale watu waliomo kwenye kambi ile wanafanya nini. Alipokuwa anaipitia kambi ya watu ambao wamenyanyuka usiku wanaswali, alikuwa akisema min huna ta'atil izza, sisi kesho kwenye vita tutapata ushindi kupitia watu hawa, kwa sababu wamenyanyuka usiku wanaswali. Kwa hiyo ushindi wetu wa kesho tutaupata kupitia watu hawa. Lakini anapolipitia hema la watu ambao wamelala wanakoroma hawaswali, alikuwa anasema min huna ta'atil hazima, kesho sisi tunaweza kushindwa kwa sababu ya hawa watu, kwani wamelala wanakoroma hawana habari. Kwa hiyo kufeli kwa mambo yetu ni kwa sababu hatuswali, na ndiyo maana siku hiyo ya dua ya ngamia itatanguliwa na rakaa mbili sunnatil haja, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ushindi dhidi ya maadui, maadui wa kichawi, maadui wa kishetani, wenye kutuhusudu na wenye kutudhuru kwa macho. Kwa hiyo tutaanza na rakaa mbili. Tunajua wapo ambao watakuwa hawana udhu, lakini pia wapo ambao sio Waislamu. Wao tutawakabidhi uradi maalum watakuwa wanauleta wakati sisi tunaendelea na kuswali rakaa mbili. Kwa hiyo nao pia watakuwa wameshiriki, yaani sisi tutakuwa tumewawakilisha. Lakini baada ya rakaa mbili sunnatul haja tutaleta istighfari mara 100. Aliwahi kuulizwa Hasanul Basri, aliwahi kufuatwa na watu Hasanul Basri, mmoja akamwambia, Mimi nina matatizo, naomba uniombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niondoshee matatizo yangu. Hasanul Basri akamwambia, istaghfirillaha, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, yani lete istighfari. Huyu bwana akaondoka, akaja mwingine, washaka ilaihi alfaqra, akamshtakia kuwa yeye ni maskini, maisha yake ni ya taabu sana. Hasanul Basri akamwambia, istaghfirillah, muombe maghfira Mungu, lete istighfari, Mwenyezi Mungu atakuondoshea umaskini. Huyu bwana alipoondoka akaja mwingine, washaka ilaihi jafafa bustani, akashtakia bustani yake ni kame, mvua hazinyeshi, hapati mazao. Hasanul Basri akamwambia, istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha Mwenyezi Mungu, kalete istighfari. Akaja mwingine, faqala lahu, akamwambia, ud'u Allaha an yarzuqania malan, an yarzuqania waladan, na kuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu aniruzuku mtoto, anipe mtoto, mimi sizai. Faqala lahu astaghfirillah. Hasan al-Basri akamwambia, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, lete istighfari. Wale waliokuwepo mahala pale wakashangaa, watu waliokuja kushtakia matatizo, matatizo yao yanatofautiana. Kwa nini kila anaposhtakiwa tatizo yeye anasema istaghfirillah, lete istighfari? Wakamuuliza, wamekuja watu wana shida tofauti tofauti, lakini kila mmoja umemjibu istaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Akasema haya maneno hayatokani na mimi, ni maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nabiullahi Nuhu walipomkadhibisha watu wake, walipofanya makosa, aliwaambia muombeni msamaha Mola wenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mkimuomba msamaha, yursilis samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwali wa banina, atakupeni watoto. Wayaj'al lakum jannati wa anhara, atakupeni mito na mabustani. Likapatikana jawabu, kumbe istighfari inamfanya mtu afunguliwe riziki, inamfanya mtu kama hazae azae, inamfanya mtu ambaye ana maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amponye maradhi. Istighfar. Na ndio maana dua yetu siku hiyo itatanguliwa pia na istighfari 100. Yaani tutamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 baada ya kumaliza rakaa mbili. Lakini baada ya istighfari tutamsalia Mtume mara 100. Kwa nini tunamsalia Mtume mara 100 kabla ya dua? Kwa sababu kupitia salatu ala nabi tanhallu bihi al-uqad, mafundo ya kichawi huwa yanafunguka. Yaani unaposema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, unafungua yale mafundo ya kichawi ambayo yamekutawala katika mwili, katika biashara, katika ndoa, katika mali, kwenye kazi na mambo mengine. Watanfariju bihi alkurab, na shida za watu wengi huwa zinatatuliwa kupitia swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa shida za watu zitatatuliwa kwa salatu ala nabi. Watuqdha bihi alhawaij, lakini shida za watu pia zitatatuliwa, haja za watu zitatatuliwa kupitia salatu ala nabi. Kwa hiyo tutamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya hapo tutaanza utaratibu wa dua yetu. Ukiwa umefunga karatasi yako mkono wa kulia, nyingine umeitia kichwani na nyingine tumboni. Tutaelekea kibla. Kwa nini tunaelekea kibla? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna khaira almajalisi mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa bora ni ule ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Ameelekea kibla. Kwa hiyo tutaanza kuelekea kibla na itakuwa ni huku, kisha tutatamka jina la Mwenyezi Mungu ya Ghalibu ya Qahar mara 100.
Tukimaliza ya Ghalibu ya Qaharu mara 100, tutasema ya Hayyu ya Qayyum mara 100. Kisha tutageukia upande huu, tutasema tena ya Ghalibu ya Qaharu mara 100, ya Hayyu ya Qayyum mara 100. Tutageukia upande huu, tutasema ya Ghalibu ya Qaharu mara 100, ya Hayyu ya Qayyum mara 100. Kisha tutageukia kule, tutasema ya Hayyu ya Qayyum mara 100, ya Ghalibu ya Qaharu mara 100. Kisha tutarudi kama hivi kawaida, ndio tutaanza sasa ile dua yetu Alqaharia walqayyumia mpaka tutakapofika mahala pa kuchinja. Yule ngamia atakwenda kuchinjwa, atachinjwa katikati ya dua. Wakati sisi tunaendelea kumalizia dua, yule atakuwa anaandaliwa na nyama itawekwa kwenye package maalum kwa ajili ya kugawiwa kila aliye na kadi. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sitopenda kupoteza muda kuzungumza sana dua ya ngamia leo, kwa sababu nimeisema sana redioni, lakini ni dua ambayo majibu yake ni ya haraka sana. Kila atakayeshiriki mimi namtarajia na kumdhania ya kwamba atapata mazuri, tusemeni inshallah, na atapata lile analolikusudia, tusemeni inshallah. Lakini atajinasua kutoka kwenye dimbwi la matatizo, tusemeni inshallah. Lakini pia atayaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni inshallah. Muhimu ni kujiandikisha. Tunaingia kwenye dua leo na itakuwa ni wasila tushafi kumuomba Allah tabaraka wa taala kupitia majina yake matukufu. Lakini pia tunalo kombe hapa. Kujiandikisha baada ya dua, mtakwenda pale ofisini kwangu alipongamia, ndipo mtakapokwenda kujiandikisha. Na zimebaki nafasi 20 tu kwa watu wa kituoni, lakini zimebaki nafasi 20 kwa watu wa kituoni. Zile nafasi nyingine tunawapa fursa watu wa Dira FM na Metro FM. Sasa kama leo watazidi 20, wengine nadhani dirisha litakuwa limefungwa kwa upande wenu kama watazidi 20. Kwa watu wa zile nafasi zilizobakia 150 ni kwa watu wa Dira FM na Metro FM. Tulisema tuna idadi maalum kwa ajili nyama ngamia, tunataka imwenee kila mmoja. Kwa inshallah tukitoka hapa hizo nafasi 20 zikajazwe pale ofisini kwangu. Mtamuona Sheikh Abedi. Kuna kombe hapa tumeliandaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Hii Qur'ani ingeteremshwa kwenye mlima, mlima ungepasuka pasuka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ungenyenyekea, pia ungepasuka pasuka vipande kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema, kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was samai, hivi magonjwa yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali la sadaaha, maneno ambayo yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Vipi maneno haya yanapopambanishwa na magonjwa? Magonjwa hayawezi kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumieni kombe hili kwa ajili ya kuondosha maradhi. Tumieni kombe hili kwa ajili ya kuondosha mashaitani. Litumieni kombe hili kwa ajili ya kuondosha nuksi. Tumieni kombe hili kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi, kwa ajili ya kung'arisha nyota zenu na kurejesha mivuto na kuondosha kila aina ya udhia. Tunalifanya hili kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni uradi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ikimalizika, hamtopata kombe lenye ubora mfano wa hili. Kwa hiyo ilikuwa ni haja kwa mtu kuchukua 5, 6 kama mngejua thamani ya kombe hili. Kwa inshallah ni kunyanyueni sasa, njoeni mchukue kombe hili ili tuweze kuingia katika dua inshallah.
Kawaida, tupange mstari kama kawaida, sawa eh? Tupangeni mstari kama kawaida. Jamani, bei ni ile ile, Ni sadaka shilingi 1000 tu. Una uwezo chukua 2, 3, 4. Yaani wewe ukishaona umefika mezani hapa, usifanye ajizi. Chukua 2, 3, 4, 5. Jamani, msiegemee meza, msiegemee meza. Sasa ona, mimi nimesema mstari kwenda hivi, nyinyi mmeshaweka mstari hivi. Sasa mnapataje? Wekeni mstari kwenda nyuma. Mama huyu wa kwanza anapata wa miwani. Sheikh Abu Daudi, angalia huu mstari huu. Mama wa kwanza anapata wa miwani, yule yule. Sogeni nyuma. Panga mstari, usimpe mtu wa pembeni, panga mstari. Wote mtapata. Panga mstari. Wewe wakikupa kuna mwenzio nyuma naye atasema umeona. Haya, sogea hapa sasa. Msiogemee meza. Msiegemee meza jamani. Wana wala msisukumane. Msisukumane, kombe zipo. Na ukikosa Mungu hajapanga wewe upate leo. Mpe bi mkubwa yule kwanza, mpe bi mkubwa yule. Bana, mpe mkeo huyo. Unavunga kumsahau.
Moto. Moto unawekaje moto? Unachaja kwani?
Ngapi? Mimi na watu wanaume tu hapa kwanza. Sawa. Shika. Haya. Leta hizi hapa. Ngapi? Haya. Wa moja nani? Wa moja. Namtaka wa moja. Namtaka wa moja tu. Moja tu. Haya, chukua wewe hapa. Simona, kombe zipo, njoo chukue. Chukua 2, 3. Kuna wengine tuna matatizo yametujaa mwili mzima. Pengine hii kombe ndio Mungu kaileta leo kwa dua yake iliyofanyiwa, ikawa sababu ya kuondokwa na yale yanayokusumbua. Chukua 2, 3, 4, 5 au katoni yote beba. Wewe si una watoto? Alafu mnajipendelea nyie tu. Watoto wapo mnajipendelea nyie tu. Na watoto wapo wanasoma mashuleni, na mashuleni ndio kuna mabalaa makubwa. Mnashindwa kuwachukulia kombe, alafu baadaye wanasema mimi mtoto wangu sijui karogwa. Yaani yeye anakuaga wa mwisho tu, akili haifanyi. Kumbe wewe unajipendelea wewe. Wachukuliwe na wanao. Simona hapa mamangu kachukua zake 5, anajua na watoto wake. Na waume zenu mkawape pia wanywe. Mtuletee na si tunywe. Wewe mnajipendelea wenyewe tu. Nunua umpelekee. Kama anakuruhusu kuja kwenye dua, kwa nini asikubali kombe anywe? Au utakuwa umemnuizia? Unasema kwa sababu ndio naenda kumpa sasa baba Juma, Mwenyezi Mungu kombe hii ifanye akinywa tu Basi mawazo yake ya kwangu, roho imlipuke, asiwe anakula huko, awe akija pesa zote anamwaga mezani na hesabu mimi.
Mwaka huu tukisoma maulidi itakuwa ni mwaka wa 4. Mwaka wa kwanza tulisoma tukiwa Nera, miaka miwili tumesoma tukiwa Yutani pale, na mwaka huu wa 4 tutasoma tukiwa hapa. Tutaomba kibali cha kufunga ile barabara hapo karibia na ofisi zetu. Eneo lile litapangwa, tutafanya maulidi. Lakini maulidi hiyo ni baada ya tukio la Ahlul Badr, na ndivyo tunavyofanya kila mwaka. Kwa hiyo matukio hapa huwa hayaishi. Na kwa nini hayaishi? Kwa sababu ndio kituo cha tiba hiki. Tusipofanya tiba tutafanya nini? Huenda mtu mwaka jana alifanya tukio la Ahlul Badr kwa makosa, ndio maana hakufanikiwa. Sasa tunarudia mwaka mwingine ili aweze kufanya kwa usahihi. Au huenda mtu alotaka kumfanyia ubaya na yeye alifanya Ahlul Badr ya mfano ule ule. Sasa mara nyingi huwa tunabadilisha, tunafanya kwa mfumo mpya. Muhimu ni kila mtu tuone anafanikiwa katika kujikinga, anafanikiwa katika kushambulia uadui, anafanikiwa katika kurudisha uadui. Kwa hiyo tutaisoma Ahlul Badri kwa mtindo mpya. Nilikuwa napenda nitoe taarifa hiyo, mtu asije akadhani tukio la ngamia likiisha ndio limeisha. Kuna kutengeneza ngome madhubuti. Baada ya kuwa umetengeneza mambo yako yasiharibike, sasa jitengenezee ngome madhubuti, kinga ya Ahlul Badri. Tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujipendekeza, kwa kuwaheshimu wale waliopambana vita vya Badri. Kwa hiyo leo tutaingia katika dua, na dua yetu kama nilivyosema itakuwa ni wasilati shafi, na tukishatoka hapa muende mkajiandikishe. Nafasi zilizobaki kwa watu wa kituoni ni 20 tu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.